Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii, lakini kwa ambaye bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mtoto wa nguvu pia vile vile mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana, anaweza nikasema kwamba jambo kubwa kwa sasa ni yale yote ambayo yanaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na nakukumbusha tu kwamba mzee Abduli ambaye ni baba yake Diamond Platnumz mwenyewe ameamua kufunguka jambo la yeye kuweza kuachana na aliyewahi kuwa mke wake na pia vile vile mzazi mwenza ambaye ni mama yake Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Bi Sandra au Mama Dangote. Bwana mzee Abduli, tunatambua kulikuwa na sintofahamu kubwa zaidi ambayo ilikuwa ikimweka au ikileta utofauti mkubwa yeye na familia yake hiyo ambayo waliweza kuachana miaka mingi kidogo kabla ya hata Diamond Platnumz hajaweza kutambulika katika game ya muziki. Na hivyo basi sababu zilikuja kuwa nyingi zaidi kwa nini mzee aliweza kuiacha familia yake na kuamua kutokomea kusikojulikana. Lakini mwisho wa siku baada ya Simba kuweza kufanikiwa au Simba kuweza kuoga dola, ndipo ambapo mzee aliweza kurudi na kuamua kutafuta amani kwa mara nyingine tena. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba hakuna kitu ambacho tunaweza tukakibadilisha katika maisha ya mtu mzima Diamond Platnumz na baba yake kwamba asiwe baba yake tena. Hilo haliwezi kuja kupingika, lilishakwisha tokea, na hivyo tena Bi Sandra mwenyewe hawezi kuja kupingana na hilo kwa sababu tayari alishawahi kuwa mke wa mzee Abduli, na hivyo basi hicho kitu hakiwezi kuja kupingika na lazima iwe hivyo kwa sababu tayari ilikwisha kamilika. Lakini naweza nikasema kumekuwa kwa muda mrefu zaidi familia hizi zilikuwa kama zina utengano fulani mpaka pale ambapo nakumbuka kipindi kimoja cha kinachofanyika ndani ya Wasafi FM waliweza kufanya jambo moja kubwa na zito zaidi kuweza kumkutanisha mtu mzima Diamond Platnumz na baba yake mzazi, kikiwa kinaongozwa na mtu mzima hapa alikuwa mtu mzima Jonijo, na hivyo basi wakaweza kukutana na kuweza kuzungumza kwa mara nyingine tena. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema walikuwa wamekubaliana kwamba familia itakuwa tayari inatoa mahitaji yote yale ambayo mzazi anahitajika kupewa, na mwisho wa siku waliweza kuachana. Lakini jambo kubwa jana tunakumbuka ilikuwa ni birthday party ya Mama Dangote, ambapo kiukweli hakuna sherehe yoyote ambayo imekwisha fanyika mpaka hivi sasa, licha ya kwamba tunatambua ndani ya Wasafi FM wamekuwa wanasema kwamba wenyewe au Wasafi wenyewe kama lebo wamesema kwamba hawana shughuli ndogo, shughuli yoyote wao huifanya kuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo tunasubiria kuona je, ni nini kitafanyika. Lakini mzee Abduli aliweza kuhojiwa mambo mengi zaidi, lakini kuhusiana na la Mama Dangote na kuwa na mtu mwingine ambaye ni Uncle Shamte, aliweza kukubali na kusema kwamba Uncle Shamte ni mtu mmoja poa sana, lakini pia vile vile ni mtu ambaye kiukweli yeye kama yeye amemkubali kwa sababu Uncle Shamte hana uswahili, pia vile vile ana act kama mzungu, mambo yake ni safi zaidi, yani hana uswahili swahili kama vile ambavyo wabongo wengi tunatambua. Kwa wabongo wangeamua kumvimbia mzee Abduli kutokana kuwa na mahusiano na Bi Sandra. Kwa hivyo mtu yoyote yule angeweza kuvimba na kusema kwamba wewe si ulikwisha achana naye, sasa acha tukuoneshe umuhimu wa huyu mwanamke. Kwa hivyo Uncle Shamte yeye hana uswahili kama huo. Mzee Abduli aliweza kufungukia jambo kama hilo. Lakini mwisho wa siku mzee Abduli yeye alishindwa kujizuia na akaamua kufunguka na kusema kwamba kuna wakati inakuja anamisi au anatamani hata kurudiana na aliyekuwa mke wake siku za nyuma ambaye ni Bi Sandra. Kwa hivyo watu wakaja kujiuliza, ina maana mzee Abduli hakuliona hilo kipindi cha nyuma na hata akaamua kusepa zake. Ina maana kwa sasa angekuwepo naye moja kwa moja mzee Abduli angeendelea kuponda raha kama vile ambavyo watu wanaponda, kama tunavyoona leo hii Uncle Shamte anazunguka tu na Bi Sandra na anaendelea kula maisha. Kwa hivyo huenda mzee Abduli yeye akawa na yeye anasema kwamba kwa nini niliamua kufanya kitu kama kile, lakini mwisho wa siku watu wanakuja kufunguka pia na kusema kwamba huenda kama mzee Abduli asingekuwa aliweza kufanya kitu kama hicho, hata tusingeweza kumjua mtu mzima Diamond Platnumz katika mafanikio ya muziki, kwa sababu ingetokea kwamba Simba tu ameamua kulizika, na hivyo basi Mambo kama hayo yasingekuwa yametokea. Lakini mwisho wa siku baada ya yeye kuona kwamba familia yake imeweza kutengwa na baba yake, aliamua kufight na ili aweze kuisaidia familia yake katika masuala mazima ya kipato, na mwisho wa siku leo hii tunamtambua Diamond Platnumz kama mwanamuziki ambaye anafanya poa zaidi. Lakini matamanio ya mzee Abduli kuweza kurudiana na aliyekuwa mke wake, kiukweli inaweza nikasema kwamba endapo itatokea basi itakuwa ni kubwa kuliko pia vile vile kila mmoja anaweza akafurahia, kwa sababu watu wengi wamekuwa upande wa mzee Abduli, wamekuwa wakimpigia na kusema kwamba basi kama inashindikana Diamond Platnumz na mama yake waweze kumsamehe na waweze kumpa mahitaji mengine kama ambavyo wamekuwa wakipewa watu wengine. Nini maoni yako? Unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.